إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah ta'ala, naiusia nafsi yangu kadhalika kukuhusieni enyi ndugu zangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na unwani ya khutba yetu leo hii itasimama katika maneno yanayosema iqadhu salafi ala at-tariq, iqadhu salafi ala at-tariq, KUMUAMSHA salafi aliyelala aliyejisahau juu ya njia ambayo anapita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, i'lamu rahimakumullah, jueni enyi waja wa Allah, annana nasiru ila Allah, hakika sisi tunapita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tariquna ilayhi, na njia yetu sisi ambayo tunapita juu yake kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni manhaju salafi salih, ni njia ya wema ambao wametangulia katika huu umma, manhaji ambayo wamejinasibu wengi katika watu zama ambazo sisi twaishi leo hii, lakini baadhi yao wakajinasibu na manhaji hii pasi na kuihakiki manhaji hii katika maisha yao. Ndio maana ya khutba hii, ndio lengo la khutba hii, kumzindua yule ambaye alikuwa na hamasa ya hali ya juu katika kuipenda manhaji salafi salih na kuikimbilia manhaji salafi salih, lakini alipokuwa salafi ndugu zake wakamzingatia kwamba yeye ni salafi, anaswali katika msikiti wa masalafi, akawa ni mwenye kubadilika na kughafilika na akaiacha manhaji hii kuihakiki ukweli wa kuihakiki. Basi tunasema kumwambia Muislamu wa sampuli hii, faya man intasaba ila salafia, ewe mwenye kujinasibisha na usalafi, ittaqillaha fi nafsik, mugope Allah, mche Allah tabaraka wa taala katika nafsi yako. Wa'lam anna salafia, na ujue kwamba hii salafia laysat isman yurfa, sio jina tu ambalo linatangazwa na kunyanyuliwa, wala shi'aran yutazayyanu biha, na wala sio kauli mbiu ambayo watu hujipamba kwayo hiyo kauli mbiu, wala adatan, na wala salafia sio mazoea.
warithaha al-abna an al-aba, wala si salafia mazoea ambayo watoto wameyarithi kutoka kwa wazazi wao, kutoka kwa mababa zao, mababu zao. Hapana, salafia siyo hiyo. Wa innama hiya dinun, bali salafia ni dini yutaabadu Allahu bih, ni dini ambayo huabudiwa Allah tabaraka wa taala kupitia usalafi. Wa manhajun yuslakun ila Allah taala, na salafia ni njia ambayo inapitwa na waja wa Allah tabaraka wa taala kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam min unasin, wangapi katika watu leo hii, intasabu ila salafia bialsinatihim, wamejinasibu na usalaf kwa ndimi zao, wamejinasibu na usalaf kwa ndimi zao. Thumma khalafuha bi'amalihim, kisha wakaenda kinyume na manhaju salafi salih kwa matendo yao wanayoyatenda, wa akhlaqihim, na tabia zao mbaya na chafu walizojipamba nazo zinazokwenda kinyume na manhaju salafi salih, wa ibadatihim, na ibada zao ambazo zinakwenda kinyume na manhaju salafi salih. Lakini katika ndimi zao wanasema sisi ni masalaf. Wa kam min unasin, na wangapi katika watu, maana yake ni wengi katika watu, ja'alu salafiyata, wameufanya usalafi kuwa ni adatan ijtimaiya, kuwa ni desturi ya kijamii, kuwa ni jambo tu la kimazoea, la ibadatan shar'iyya, na wala wasifanye usalafi kuwa ni njia ya kumwabudu Allah kwa mujibu wa sheria iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiwa na sisi, wakiwa msikitini, wakiwa masokoni, wakiwa mabarabarani, wao ni masalaf, wanajipamba na usalaf. Faidha khalat bihim ash-shahawat, faidha khalat bihim ash-shahawat wal maasi nasu ma yantasibuna ilayhi. Lakini watu hao hao wanapokuwa sehemu za peke yao, wanapokuwa sehemu za siri, sehemu ambazo hawaonekaniwi na watu ambao wanawajua, basi watu hao mara moja wanasahau yale ambayo wanasahau usalafi ambao wanajinasibisha nao, wakajiingiza katika shahawati, wakajiingiza katika maovu na madhambi mbalimbali. Usalafi ndugu zangu sio huo. Usalafi hautuambii tuwe hivyo. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala, qul hadhihi sabili, sema na uambie hii hapa ni njia yangu, manhaju nabii alayhi salatu wassalam wa ashabi, manhaji ya mtume na masahaba wangu, waambie hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, na waita watu kwa Allah. Ad'u ila Allah ala basira, ninawaita watu kwa Allah wapite juu ya njia hii kwa ilmu na utambuzi. Ana wa man ittaba'ani, mimi na wale watakaonifuata mimi. Wa qala ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwa hakika hii hapa ni njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni njia hii, wala tattabi'u subul, na wala msifuate njia za shubuhati na bid'a. Fasalafia, basi salafia hii ndugu zangu ambayo sisi twajinasibisha nayo, ittiba'un la intisab, ni manhaji ya kufuata na sio manhaji ya kujinasibisha nayo tu pekee. Wa amalun la da'wa, na usalafi ni kufanya matendo ya kheri, sio kudai tu kwenye ulimi wako kwamba wewe ni salafi. Wa sidqun la madhharun, na hii ni manhaj ambayo inataka mtu awe mkweli katika manhaji hii, na sio manhaj na sio madhhar, sio muonekano, sio vile ambavyo unaonekaniwa kwa nje, umevaa kofia nzuri, umevaa kilemba kizuri, umevaa viatu vizuri. Usalafi haukomei kwenye hayo tu, bali hii ni manhaji inayotaka sana mtu awe mkweli. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Shaykhul Islam bin Taymiyyah Allah amrehem, la aiba, kuonesha kwamba hii manhaj inahitaji sana ukweli nje na ndani.
Ugenini na ukiwa ndani ya mji wenu, popote pale uwapo, watakikana kuwa salaf fi dhahiri wal batin. Qala Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu juu ya yule ambaye ataidhihirisha manhaji ya wema ambao wametangulia, njia ya mtume na masahaba zake, wantasaba ilayhi, na akajinasibisha katika njia hiyo. Bal yajibu qabulu dhalika bilittifaq, bali ni wajibu kumkubalia mtu huyo kwa makubaliano ya maulama. Fa inna madhhab as-salafi, hakika madhhab njia ya wema waliotangulia, la yakunu illa haqa, haiwi isipokuwa ni haki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wengi tukadhani kwamba jambo limeishilizia hapo, mtu amejinasibisha na manhaji salaf basi ikatosha, sisi tukadhani kwamba jambo limekwisha tayari. Sheikhul Islam rahimahullah anatuzindua, anatuamsha min ghaflatina, akatuambia baada ya hapo, fa in kana muwafiqan, ikiwa huyu aliyedai usalaf ni mwenye kuwafikiana, ni mwenye kulandana na usalafi, batinan wa dhahiran, ndani ya moyo wake na nje, fahuwa bimanzilati almu'min, basi huyo yupo katika nafasi ya mu'min, huyo yupo katika nafasi ya mu'min. Kwa hiyo salafi ndio muumini wa kweli, salafi mkweli ndio muumini hasa ambaye amesifiwa na Allah tabaraka wa taala kwenye kitabu chake na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Fahuwa bimanzilati almu'min alladhi, basi huyo yupo katika nafasi ya mu'min ambaye huwa ala alhaq, yupo juu ya haki, batinan wa dhahiran, nje na ndani, au ndani na nje. Wa in kana muwafiqan lahu, na ikiwa atakuwa amedai usalaf akaafikiana na kulandana na usalafi, fi dhahiri duna albatin, kwa nje tu anavaa kanzu nzuri, vilemba vizuri, viatu vizuri, anaswali katika misikiti ya masalaf, dhahiri yake ni salaf, kwa nje ukimtizama ni salaf, akawa yuko hivyo tu, duna albatin, lakini ndani ya moyo wake sio salafi, hafanani na usalafi. Fahuwa bimanzilati almunafiq, huyo yupo katika nafasi ya mtu mnafiq. Kwa hiyo tuone ndugu zangu, sisi kujinasibu na manhaji salafi salih, tuna deni kubwa la kuuhakiki huwa usalaf, la kuuhakiki na kuutabik usalafi katika maisha yetu. Ayuha nnasu ibadallah, faya man yantasibu ila salafiyya, basi ewe ambaye unajinasibu na manhaji salafi salih, laisa almaqsudu mujarrada alintisab, makusudio sio wewe kujiita tu salaf, sio wewe kujinasibisha na manhaji salafi pekee, wala hifdha alasma, wala sio makusudio kuhifadhi tu majina mazuri, walmustalahat, na misamiati mizuri ya kisalafi, athari, sunni, sio malengo tu hayo pekee. Wala tafakhuru biannaka salafi, wala sio makusudio kujifakharisha tu kwamba wewe ni salafi, ukajifahari kwa watu kwamba wewe ni salafi. Bali almaqsud, bali makusudio an takuna salafiyan, ni wewe kuwa salafi fi aqidatik, katika itikadi yako, wa ibadatik, na katika ibada zako, wa akhlaqik, na katika tabia zako, wa da'watik, na katika ulinganizi wako, wa sulukik, na katika mapito yako, wa sirrika wa alaniyatik, na katika siri yako na dhahiri yako, mote humo unatakikana uwe salafi, unatakikana uwe salafi, kama qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, kama anavyosema al-Imam al-Hasan al-Basri, Allah amrehem, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, imani si pekee kujinasibisha, laisa al-iman, sio imani pekee, bitamanni, kwa kutamani tu, wala bitahalli, wala kwa kujipamba, walakin, lakini imani hasa Usalafi haswa ma waqara fil qalbi, ni kile ambacho kimejitokeza ndani ya moyo wako, wasaddaqahu al-amal, na kikasadikishwa na matendo yako ambayo unayafanya. Nasalu Allah ta'ala an yu'inana an nakuna min ahli sunnati wal jamaa as-salafiyyin fi adh-dhahiri wal batin, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, enyi ndugu zangu Waislam, usalafi kama tulivyoona katika hutuba yetu ya mwanzo, malengo yake si wewe kujinasibu tu kwamba wewe ni salafi ukadhani kwamba jambo umelimaliza eti kwa sababu tu unaswali katika msikiti wa masalafi. Hadhihi almasajid, hii misikiti ya kisalafi, la tuqaddisu nnasa, haiwatakasi watu eti kwa kuingia tu katika hii misikiti basi wakabadilika na kuwa masalafi wa kweli. Hapana, ni sababu tu ya wewe kuwa salaf, lakini ili uwe salaf ni jambo la hitajia jitihada na kutaka msaada kwa Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoona katika maneno ya al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu taala, laysa al-iman, sio imani, bitamanni, kwa kutamani tu wewe kuwa mu'min, wala bitahalli, wala kwa kujipamba tu na madhari ya kiiman ikaishilizia hapo tu, hapana. Walakin ma waqara fil qalb, lakini imani haswa ni kile ambacho kinajitokeza katika moyo, wasaddaqahu al-amal, na kikasadikishwa na matendo yako. Na hapo tunajifundisha kuwa salafi wa kweli ni yule ambaye mara zote anashughulishwa na usafi wa moyo wake kuliko usafi wa kiwiliwili chake na ulimi wake na mavazi yake. Salafi wa kweli ni yule ambaye shughuluhu shaghil, shughuli yake kubwa inayomshughulisha ni kusafisha moyo wake, uwe msafi moyo wake, kama ambavyo alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum. Fakadhalika salafia. Basi kama tulivyoona kuwa usalafi, imani ya kweli ni kile ambacho kinajitokeza katika moyo na kusadikishwa na matendo. Fakadhalika salafia, basi hivyo ndivyo ulivyo usalafi. Vile vile usalafi wa kweli haswa, laysat bitamanni, haupatikani kwa kutamani tu kwamba wewe unataka uwe salafi, wala bid'awa, wala usalafi haupatikani kwa madai tu, wala bimujarradi lintisab, wala haupatikani usalafi ndugu zangu kwa kujinasibu tu kwamba wewe ni salafi. Walakinaha, lakini usalafi wa kweli ittiba'un lilkitabi wassunna, ni kufuata haswa kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, ala fahmi salafi salih, juu ya ufahamu wa wema ambao wametangulia. Yadhharu atharuhu, mpaka padhihiri athari zake hiyo. Qala Allah, qala Rasulullah, qala as-sahaba ala al-ibada au fi aqidatik, katika itikadi yako una itikadi ya kisalafi. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa watu wataamini mithili ambavyo mmeamini nyinyi masahaba, kwa hakika hawa wameongozwa katika njia yenu nyinyi. Kwa hiyo lazima ushikamani na Qur'ani na Sunna kwa fahamu salafi salih, na athari nambari moja itakayodhihirisha kwamba wewe ni salaf ni nini? Naqaul aqida, ni kusafika kwa itikadi yako, uamini na uitakidi mfano wa itikadi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile idhihiri athari ya wewe kuwa ni salafi fi ibadatik, katika ibada zako wewe watakikana uwe ni mwenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala kama ambavyo waliabudu masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kama qala Hudhaifa Bin al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu, kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fala tata'abbadu biha, kila ibada ambayo hawakuifanya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, nyie kamwe msimwabudu Allah kwa ibada hiyo. Lakini athari ya tatu, ili uwe salafi wa kweli, lazima usalafi wako udhihiri katika tabia, kupitia tabia zako. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah popote pale uwapo, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na tangamana na watu, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema, ili tupime usalafi wako na padhihiri kwamba wewe ni salafi. Lazima watu, lazima ndugu zako washuhudilie kwako tabia zenye kupendeza kama ambazo alikuwa nazo Mtume na masahaba zake, kama qala Hudhaifa bin al-Yaman, kama qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, fatashabbahu bi akhlaqihim, basi jifananisheni na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zao, fa innahum, hakika wao, kanu wa rabbil Kaaba, walikuwa wao na mwapia Mola mlezi wa Kaaba hii, ala alhadi almustaqim, juu ya mwongozo na njia iliyonyoka. Lakini athari ya tatu itakayodhihirisha kwamba wewe ni salafi ni kudhihiri usalafi wako katika miamala yako, unavyoamiliana na waja wa Allah tabaraka wa taala. Kama qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, man ghashana falaysa minni, yule ambaye atatufanyia ghishu sisi ndugu zake, huyo si katika mimi, huyo yuko mbali na mimi na manhaji yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana as-salaf rahimahumullah, na walikuwa as-salaf, Allah tabaraka wa taala awarehemu. Kwa hiyo hapa tunaonesha kwamba salaf anatakiwa awe mkweli na ashikamani na Qur'ani na Sunna kwa fahamu salafi salih, na ionekane athari ya yeye kuwa salafi katika mujtama, katika jamii anayoishi, lakini ionekane athari katika itikadi yake, katika ibada zake, katika tabia zake. Na hapo ndipo utakuwa mkweli katika hii manhaju ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walihadha kana as-salafu rahimahumullah, na ndio maana kwa sababu ya jambo hilo, kwa sababu ya haya ambayo tumeyasema, walikuwa wema waliotangulia, Allah awarehemu, yakhafuna ala anfusihim, wanaogopea juu ya kuwa wamo ndani ya manhaju salaf, lakini wanaogopea juu ya nafsi zao, minan nifaq, kutokana na unafiq, washirki, na ushirikina, walkufri, na ukafiri, walbid'i walmaasi, na wanaogopea juu ya nafsi zao bid'a na maasi mbalimbali. Maa kathrati amalihim, pamoja na kukithiri matendo yao mazuri, wa ilmihim, na elimu yao, na tamasukihim bisunna, na ukali wao katika kushikamana kwao na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na hayo hawakuacha kuwa ni wenye kuogopa, na ndio maana misimamo yao katika manhaji ilikuwa inanawiri siku hadi siku, kwa sababu walikuwa ni watu wanaogopa kwamba muda na saa yoyote watateleza na watakengeuka na kuachana na njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Tofauti na sisi leo hii ni watu ambao tumejiaminisha katika hii njia tunayopita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wao hali yao ilikuwa ni hiyo, fakaifa bina, vipi sisi? Au fakaifa biman qassara wa farrat thumma amina ala nafsihi, vipi juu ya mtu ambaye amepunguza katika kufanya taa na ana dosari nyingi katika njia yake anayopita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu anajiaminisha kwamba yeye ni salafi wa kukata na shoka, yeye ndio salafi amekamilika, yeye ndio salafi yuko timamu katika manhaji salafu salih. Hapa ndipo tulipoanza kupondoka na kuachana na manhaji ar-rasul, ukweli wa kuishika.
Kwa sababu tumejiaminisha ndani ya hii njia. Qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Bukhari, wayudhkaru anil Hasan al-Basri, na panatajwa kutoka kwa Imam al-Hasan al-Basri, ma khafahu illa mu'minun, hajaogopa unafiq, hajaogopa unafiq, isije akadai kwamba yeye ni mu'min wakati si mu'mini wa kweli, isije akadai kwamba yeye ni salafi wakati si salafi wa kweli. Hajaogopea hali hiyo kumkuta illa mu'min, isipokuwa aliye mu'mini wa kweli. Wala aminahu illa munafiq, na wala hajajiaminisha kuwa yeye yuko timamu katika hii njia isipokuwa utakuta mtu huyo ni mnafiq. Faya salafi, basi ewe salafi, istayqidh min ghaflatik, amka katika ghafla iliyokusibu. Faya salafi, ewe salafi, ihdhar an takuna as-salafiyatu indaka adatan la ibadatan, shika tahadhari isije ukawa usalafi kwa wewe unaufuata kimazoea na si ibada, na si kiibada. Wahdhar, na shika tahadhari, an takuna kalimatun, an takuna salafiyya kalimatin, shika tahadhari isije ukawa usalafi ni maneno tu fil majalis ambayo unayazungumza unapokaa na ndugu zako katika magenge. La istiqamatan fi sirri wal alaniya, na wala ikawa usalaf sio msimamo wa sawa unapokuwa mbele za watu na unapokuwa katika sehemu za siri. Shika tahadhari isije ukaishi katika hali hiyo. Wahdhar, na shika tahadhari, an yakuna hammuk alintisara lilashkhas, isije hamu yako kubwa ikawa ni kuwanusuru watu fulani na si kuinusuru sunna na njia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wahdhar, kwa sababu wako baadhi ya watu wanaacha haki kwa sababu ya kuwanusuru na kuwatetea watu fulani. Wahdhar, na shika tahadhari, min alghaflati, kutokana kujisahau, anil ilmi wal amal, kutokana kusoma ilmu na kuifanyia kazi, wad'awati wal akhlaq, na kuilingania na kujipamba na tabia njema. Wahdhar, na shika tahadhari, an takuna sahiba madhharin hasanin, isije ukawa ni mtu unajipamba sana, unayependa kujipamba sana kwa nje, kanzu yako ni nzuri, kilemba chako ni kizuri, muonekano wako unapendeza mbele ya kila mtu. Wa qalbin ghafilin, lakini moyo wako ukawa ni wenye kughafilika, moyo wako ukawa ni wenye kughafilika. Na hii ndio hali ya baadhi ya wanaojinasibu na manhaji salafi salih. Tunajipamba vizuri sana, tuna muonekano mzuri sana, lakini tunajipaka manukato mazuri, tunapendeza mbele ya kila mtu, lakini nyoyo zetu lao zingalipasuliwa zikawa dhahiri kwa watu, tungalikuwa ni watu ambao tunatoa uvundo, tunanuka harufu mbaya kwa sababu ya yale mabaya ambayo tuko nayo sisi. Kwa hiyo shika tahadhari isije ukaishi katika hali hiyo na ukijinasibu kwamba wewe ni salafi. Wahdhar, na shika tahadhari, an taj'alaha sababan liisaati aladabi ma'a an-nas, isije ukaufanya usalafi kuwa ndio sababu ya kukosa, sababu ya kuvunja heshima za watu na kukosea adabu watu, na kukosea adabu watu. Wako baadhi ya vijana wamejinasibu na manhaji salafu salih, walipokuwa masalafi wakajua kusoma Qur'ani na Sunna, basi wakafanya kuwa hiyo ndio tiketi ya kuwavunjia adabu wale waliowatangulia katika hii manhaju salaf. Akamdharau shekhe wake ambaye alimfundisha qala Allah, qala Rasulullah, qala sahaba, alimfundisha dini ya Allah tabaraka wa taala, wa huwa la yash'uru, wa hali yakuwa hatambui chochote kile. Lakini leo amejua mawili matatu, basi ameifanya manhaji hii kuwa ndio tiketi ya kuvunja adabu ya wale ambao wamemtoa mafua, ya wale ambao wamemfundisha namna ya kula, na ya wale ambao wamemfundisha namna ya kupita katika manhaji salafu salih. Usifanye hivyo, usiishi hivyo. Wahdhar, shika tahadhari, an tatasahala fil maasi, isije ukazembea Ukawa unajiingiza katika maasiya, wataqula, na ukasema ana salafi ala sunna, mimbani salafi, nimo juu ya sunna. Hapana, usifanye hivyo. Wa'lam anna salafiyata alhaqata, najua kwamba usalafi wa kweli haswa, taqumu ala tahqiqi tauhid, umesimama juu ya kuihakiki tauhid wal ikhlas, na ikhlas, kama qala tabaraka wa taala, wa anibuduni, na niabuduni mimi pekee, nipwekesheni mimi Allah pekee, fanyeni matendo yenu kwa ajili yangu mimi Allah pekee. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka, hii ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hiyo usalafi ni ikhlas, ndugu zangu, tusighafilike. Wataqumu ala mutaba'ati rasul sallallahu alaihi wasallam, na usalafi unasimama juu ya kumfuata mtume alayhi salatu wassalam. Waman yushaqiqi rasula, na yeyote mwenye kumuasi mtume akaacha sunna za mtume alayhi salatu wassalam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu wa Qur'an, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza alikoelekea mwenyewe. Lakini usalafi vile vile umesimama ala luzumi aljamaa wassunna, umesimama juu ya kulazimiana jamaa na sunna ya mtume na masahaba wake, kama qala ta'ala, waman yushaqiqi rasula, na yeyote mwenye kumuasi mtume wa Allah akaacha sunna, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu Qur'an, wayattabi ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini ambao ni masahaba, akaacha njia ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule ambako ameelekea mwenyewe. As-salafia taqumu ala ta'dhimi al-ilmi ash-shar'i, usalafi ndugu zangu unasimama juu ya kuitukuza elimu ya kisheria, ukaifanya ndio kipaumbele chako, li'annahu awwalu at-tariq ila Allah, kwa sababu ilmu ndio mwanzo wa wewe kupita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua hakika hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir lidhanbika walilmu'minin, kabla hujafanya ibada yoyote basi anza kusoma dini ya Allah tabaraka wa ta'ala, anza kusoma manhaju salaf salih hatta tasira ala minhajihim, mpaka iwe ni sahali kwa kuwewe kupita juu ya njia ya wema waliotangulia. As-salafia taqumu ala al-amal bima ta'allamt, unasimama usalaf juu ya kufanyia kazi, juu ya kufanyia kazi kile ambacho umeshakijua min kitabillah wa sunnati nabii alayhi salatu wassalam. Lastum ala shay, Allah anasema nyie Mayahudi si chochote nyinyi, hatta tuqimu at-taurata wal-injil, mpaka muifanyie kazi Taurati na Injil. Wama unzila ilaykum min rabbikum, na yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Mola wenu mlezi. Kwa hiyo sisi masalaf si chochote na si lolote na wala hatuna usalaf mpaka tufanyie kazi yale ambayo yamekuja kwenye Qur'an na Sunna na yaliyopokelewa kutoka kwa wema ambao wametangulia. As-salafia taqumu ala husnul akhlaq, unasimama usalaf juu ya tabia zilizokuwa njema, juu ya tabia zilizokuwa njema. Qala Allahu ta'ala, ya ayuha nnas, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah na kuweni pamoja na wasema kweli. Fajaddid taubatak, basi tumefanya makosa mengi sana, tumefanya makosa mengi sana baada ya kuwa tumejinasibu na hii manhaj, mengi tumeyakosea. Kuanzia sasa ifanye upya tauba yako. Wasairaka ala salafia, na anza upya kupita katika hii manhaju salaf ili uwe mpya katika hii njia ya kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Wasahih niyatak, na ifanye upya nia yako. Wafattish qalbak, na uchunguze vizuri moyo wako. Kweli moyo wako wewe unapita au umelazimiana na manhaju salaf salih? Wasal nafsaka, na mara zote iulize nafsi yako, mara zote penda kuiuliza nafsi yako, hal ana salafi, je, mimi ni salafi? Lianna abai wa ashabi, kwa sababu tu baba zangu na marafiki zangu na masaiba zangu kadhalik.
Wamo juu ya manhaju salaf, am liannani, au mimi ni salafi kwa sababu mimi a'taqidu anna hadha huwa alhaq, kuwa hii salafia ndio haki iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kanat as-salafiyatu, basi itakapokuwa salafia kwako wewe dinan wa ibadatan, utakapoichukulia salafia kuwa ni dini na ni ibada, thabatta alaiha, basi utathibiti na kuwa imara juu ya manhaji salafi salih biidhnillahi tabarak wa taala, na Allah atakusaidia. Wa in kanat adatan, lakini ukighafilika na hili, ikawa unapita katika manhaji salafi salih kimazoea zoea tu na kiushabiki ushabiki tu, bila ilm, bila basira, bila ikhlas, bila kuwa nia njema, bila kuwa mkweli katika hii manhaji salafi salih, zama hizo, muda huo utateleza, utateleza na kupondoka na kuachana hii manhaji salafi salih. Utaiacha hii manhaji salafi salih inda awwal fitna, wakati wa mwanzo, wakati wa fitna ya kwanza tutakayokushambulia wewe, utaiacha salafia kwa sababu hauna ukweli. Au shahwatin, au muda wa kupatwa wewe na shahwa moja tu utadondoka na kuteleza, au balain, au mtihani wowote ule, balaa lolote lile ambalo litakupata, basi hilo ndilo litakupeleka wewe katika eneo ambalo la yuhmadu uqbah. Nasallallahu alafia wassalam. Namuomba Allah tabaraka wa taala atufanye sisi kuwa ni masalafi fi dhahiri wal batin, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الله أكبر، الله أكبر.